Manka alifikiria kumpigia babake amshauri juu ya hizi pesa shilingi milioni 50. Alichukua simu yake na kumpigia babake mzazi. Babake yupo katika harakati zake ya kawaida mjini akitafuta mali ya kwenda kuuza. Mtoto wake alimpigia simu. Simu ya babake iliita. Simu babake. Simu iliita na baba alipokea simu ya mtoto wake Manka.
Ili amweleze yaliyojiri baada ya kupoteza mtoto nyumbani.
Halo.
Manka alimweleza babake ukweli.
Eh, baba kapata milioni 50.
Babake alimsikiliza kwa umakini sana. Baba akamwambia, wewe wazo lako ni lipi? Au yeye anawaza nini katika hiyo pesa? Hmm?
Eti ananiambia
Akaambia, unajua yeye alishaniambia kwamba hii pesa nataka amjengee mama yake nyumba kama milioni 50 na kumsomesha mtoto wa kaka yake.
kaniambia nataka mjengee mama yake nyumba ya milioni ishirini na tano.
Mzee akamwambia, hivi kweli unaongea kitu kama hicho? Una uhakika? Akamwambia ndiyo baba, sasa mimi nitafanya nini?
Eh,
Hmm?
hebu niambie na kingine ameniambia nataka msomeshe na yule mtoto wa dada wa kakake yule. Hebu nishauri baba, niambie, nakusikia baba. Sasa mimi nitabaki na nini baba?
Wewe ndiye babangu ambaye nasubiri unipe ushauri tufanye kitu gani.
Na nilisota na hii shamba miaka yote baba, hatujapata kitu mpaka leo.
Baba akamwambia, sikiliza, nitakushauri kitu kizuri.
Leo ndo nimepata faida.
Maadamu pesa unayo tayari. Na bibie kweli alikuwa pesa anayo tayari mkononi mwake.
Nimwambie aje na hizi hela?
Ni ushauri tu ulikuwa unatakiwa kutoka kwa baba mzazi. Baba akamwambia, kama pesa unayo sawa, mshauri yeye mmewe aje mjini, mimi nionane naye niweze kumshauri juu ya matumizi na juu ya kufanya nini kwenye hiyo pesa, sawa?
Ah, aje mwenyewe umpe ushauri. Sasa baba akija nitamwambia. Haya baba, haya sawa.
Akamwambia sawa babangu, nakuelewa vizuri sana. Akamwambia tena, zingatia ninachokwambia.
Haya.
Pesa wache ibaki huko, wewe mwambie mumeo aje nionane naye mimi nitapanga kitu kikubwa cha kufanya na nitatoa maelekezo, hakuna kitakachoharibika. Sawa mtoto wangu? Basi baba akaendelea kunywa zake supu, kwenda kuagiza supu ili aweze kukaa zake pale, aletewe anywe supu yake freshi, huku yuko na alikuwa ndiye rafiki yake wa karibu. Supu iko hapa, nyama choma ziko za kutosha, katika eneo zuri kabisa la Finca Pub ambapo liko katika eneo hili la mjini hapa.
Ya baridi sana.
Mhudumu mzuri alifika kwa ajili ya kumhudumia tajiri huyu bwana Shirima, ambaye alionekana ni mtata sana. Mara nyingi huwaga anakuja anawasumbua sana tu au mabinti ambao wanakuwa wanamhudumia. Basi supu ililetwa, akapiga supu pale, akaendelea kupata bia yake Kilimanjaro taratibu, maisha yakiendelea. Alimwambia mhudumu, bwana sikiliza, mimi nimekuja hapa ni mgeni, nataka uniandikie namba zako za simu kwenye tishu alafu ulete hapa, sawa? Binti alikubali, ambaye hamna shida. Fungue na hii, ambaye ndio fungua. Fungua. Hakuna shida yoyote. Shirima anakula hela, hana shida. Yeye ni mfanyabiashara wa spare. Anafanya biashara za spare, anatoa China na kuja kuuza hapa nchini Tanzania, Arusha, Mwanza pamoja na Kenya. Akamwambia sasa, sikiliza nakwambia kitu kimoja, sawa? Mimi nimekupenda. Uko single, uko double? Binti akamwambia mimi niko single. Akamwambia sawa, kama uko single ni vizuri. Chukua nayo bia mbili uendelee kula, sawa bwana? Ikisha unaongeza, ikisha unaongeza. Kwangu na kwako. Safi. Tajiri ana baya. Basi wao waendelea kupata burudani ya muziki, mambo mengine yakiendelea. Sasa huyu mzee bwana anaitwa mzee Shayo. Shayo kama unavyomwona alimuita tena huyu mhudumu akamwambia, mbona unakaa mbali, hutaki kukaa karibu na sisi eh? Au unachoraje? Alafu bia zenyewe zinakuwa yani uje kufungua bia, tunapata shida kufungua bia sisi bwana. Wewe unatakiwa ukae hapa na opena yako, bia ikiisha unafungua. Sasa mtoto mzuri na unachukua bia yako ndio unakuja unakaa hapa, mambo yanaendelea. Basi Shayo ni mchokozi tu, ni katika moja na mbili, wakimtania binti mrembo, huku bibi alikuwa anawashangaa na waangalia, maana yeye yuko makini na kazi yake. Bibi mrembo anaitwa Skola, yeye yuko hapa ni mhudumu kwenye hii club. Basi wakaendelea kupata vyombo, kula bia, kula bia, huku wakiendelea kumchokoza binti na mambo mengine yakiendelea taratibu. Alimwambia dunia inahama, sasa hivi ndo inahamia kwako. Yaani punde si punde wewe unakuwa ndo mmiliki, tena hata sio mhudumu. Utaenjoy, utafurahi sawa eh? Ya, namba sitaki uniambie hapa wala namba sitaki unitajie hapa. Weka simu yako mfukoni, namba utaandika kwenye tishu. Watu watakiwa kujua bwana mzee analamba namba kwako bwana. Sawa. Wewe umeagiza kinywaji chako, amba nenda kaagize. Bibi anasema anakunywa Savana.
Bosi alimwambia kunywa Savana nne, hamna shida. Huku akimwangalia binti alivyo na makalio mazuri yako simple na burudani ya muziki, mzee anafurahi mwenyewe. Kula pesa ikuzoee. Anaitwa Manginja aka kwa sasa anaitwa Shirima. Anampigia simu mtoto wake, namba yake iko